Naam, umewadia wakati tupate himizo kwa kiduchu tu pale. Karibu tena zaidi popote pale ulipo, tupate kuenenda kwa pamoja. Huyu hapa si mwingine bali ni mie VMM, ukipenda Victor Madou Mandala, kwenye sehemu ya himizo asubuhi ya leo. Naam, na hii leo basi tusemezane kuhusiana lipi? Fungua nami katika kitabu cha Yohana sura yake ya 5, John chapter 5 mstari wa 5, 6 na 7. Yohana sura ya 5 mstari wa 5, 6 na mstari wa 7. Biblia yangu inasema hivi: na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyo amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Mstari wa 7, yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Naam, tumuona huyu ambaye amekuwa mgonjwa kwa miaka 30, ni miaka nyingi. Of course, ikifika mahali mambo yamekufanyikia kwa miaka kama hiyo, utafika mahali hata uzoee. Ufika mahali hata uzoee, inakuwa ni kama kawaida. Kwa hiyo basi akafika mahali ikawa yeye ni kama manunguniko tu yamemjaa moyoni. Maana anaambiwa, je, wataka kupona? Lakini naye anasema pale, hakuna mtu wa kunisaidia kuingia pale kwenye maji yanapotibuliwa. Unajua, unapoangalia hicho ni kama anajibu kitu tofauti sana na kile Mungu kile ameulizwa pale na Yesu. Kwa hivyo anajibu kitu tofauti. Na napoangalia pale kwa pande mmoja unaweza kumuelewa alikuwa na machungu yake tu na kadhalika, lakini wacha nisiende kule siku ya hii leo. Na nikawa natafakari tu kuhusu jambo moja hapa, mpendwa msikilizaji, kuhusiana na huyu ambaye ni mgonjwa, huyu ambaye alikuwa anataka Mungu aingilie kati katika hali yake. Najua alikuwa anatamani lakini hakujua. Alikuwa anatamani apokee uponyaji, in short. Alikuwa anatamani kupokea uponyaji. Lakini ndio huyu anaulizwa, je, wataka kupona? Na anaanza by excuse, unajua sina mtu wa kufanya hivi, bla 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 bla. Na nikawa nafikiria hivi. Wazo hili kanijia tu kuhusiana na huyu ndugu ambaye basi anatamani kupona ndio, lakini hajui vile atakavyojibu. Wengi wetu tuko pale, of course, tuko na malalamiko tu mengi tu, lakini wacha tusiende pale kwa leo. Ila tu kuna makosa ambayo wengi tunapongojea Mungu aweze kututendea, tunapongojea Mungu, tukisubiri Bwana Mungu aweze kututendea miujiza ama aweze kutupa baraka ama aweze kutupeleka katika next level ambayo Mungu amekusudia, kuna makosa ambayo wengi wetu tunafanya. We forget about focusing on the one ambaye afaa tuponye. We focus on things or rather people that we expect to help us. Ushaisikia mtu akifika mahali anaanza kusema, unajua kama si babangu kutonisomesha, kama angenisomesha tu kama wengine, singekuwa na hili. Unajua, ndio unamngojea Mungu akutendee, lakini focus yako sana si kwa Mungu, ni kwa baba yako ambaye hajakutendea. Unasema baba, unajua baba alikuwa anapenda ulevi, anapotelea kwa ulevi, so angenisomesha singekuwa napitia mashida napitia. Badala ya kumwambia tu Mungu, Mungu nataka unisaidie. Kuna watu wengi, wacha nikukumbushe hivi, kuna watu wengi hawajasoma. Semi kwamba masomo ni mbaya, lakini nikujuze kwamba kuna watu wengi hawajasoma, lakini wako na positions kubwa kubwa, wameajiri wengine ambao wamesoma, yani wamefaulu in life. I'm talking about financially. Wamefaulu in life. Kwa hivyo unapofika mahali unaanza kuona kwamba ungefaulu in life kama babaka angekusomesha. Kwa hivyo lawama yote ni kwa babako mzazi. Kama angeachana na mama, kama angefanya divorce, ningekuwa naishi maisha mazuri. Wachana na kulaumu hivyo. Ishafanyika, ishafanyika. Even if you blame them, there's nothing you can do about it. Hujui nini ilifanyika na hata hawezi kuambia ukweli kila kitu, kwa sababu ni wazazi wako, wewe ni mtoto wao. So ukianza kulaumu hivyo na kuweka blames, what will it help? Itatofautisha, italeta mabadiliko gani? Kwa hivyo wakati mwingi tunakosea. Naam, kosa lingine ni lipi mpendwa msikilizaji? Of course, tunafika mahali tuweka imani yetu kwa wanadamu. Unaenda mbele zake Mungu kuomba, unaambia Mungu, naomba ukapate kumguza anko yangu anipatie pesa. Mungu, naomba umguze anko yangu. Yaani badala useme Mungu, I'm in need of money. God can use any means. Kwa Biblia ametumia njia nyingi sana za kubariki wale ambao walikuwa in need. Kuna yule ambaye alikuwa hajalipa ushuru na kadhalika, akamwambia enda pale ushike yule samaki alafu utapata hiyo pesa ndani. Wengine nao akasema akabadilisha, akatengeneza, unaona samaki akawa ni wachache, lakini akamultiply samaki. Kwa hivyo njia yake si moja. Our God is not limited to one way, kwa mbinu moja. No.
Ni Mungu ambaye anaweza akatumia mbinu yote. Kwa hivyo unapofika mahali unamwambia Mungu nibariki kupitia kwa anko yangu, Mungu mguze huyu anko yangu, Mungu mguze. Sio hivyo. Hapo ndipo tunakosea. When tunafika mahali tunangojea Mungu atutendee na tunataka atutendee kupitia kwa njia fulani, hapo ndipo tunamkosea. Maana we are directing God, ni kama tunamsaidia Mungu kututendea, tunampatia style. Of course kuna wakati ambapo unahitaji uombe na uombe ukimwambia Mungu, Mungu nataka, kama yule alisema Mungu nataka mtoto tena wa kiume, ukinipa huyo mtoto nitafanya hivi. Kuna maombi ya aina hiyo, lakini hapo unapofika mahali unataka eti Mungu nataka, tuna focus most kwa hiyo vitu, kwa hao watu. Na wacha nitoke kwa watu pia. Kuna wale ambao tutafika mahali badala ya kuweka focus yetu kwa Mungu, tunaweka kabisa uzito wote kwa anointing oil. Anointing oil si mbaya, lakini tutafika mahali tunaifanya kama hiyo ndio Mungu. Hapo ndipo tunakosea. Unatarajia Mungu akuponye, ndio unangojea Mungu akuponye, lakini unaanza kuombea, unafikiria ni anointing oil itakuponya tu. Si mbaya, imetumika kwenye Biblia, lakini unapofika mahali inachukua nafasi ya Mungu katika maisha yetu, hapo ndipo tunaharibia. No wonder wengi wetu tunapata kwamba baraka zetu zimechelewa kulingana na mawazo yetu, ni kama zimekawia. Wacha niseme hivyo, zimekawia. Kisa na maana ni kwa sababu tunangojea, lakini tunangojea vibaya. Hapo ndio wengi tunakosea. Instead of focusing on the blesser, we focus most on the channel of that blessing or on the blessing. Tunaangalia sana gari ambalo Mungu ametupa. Yaani ni Mungu ametupa, lakini hatuoni huyu Mungu ambaye ametupa. Tunaona gari lenyewe tu na tunakwama tu pale. Ni kama tunaabudu hilo gari. Haya, Mungu atusaidie mpendwa msikilizaji. Ni yepi ambayo tunastahili kuyafanya when we are waiting on God? Ni wapi huwa tunakosea wakati tunamngojea Mungu? Ndiposa basi utapata baraka zetu zaje zapotelea pote tu, miujiza yetu yaje yapotelea pote tu. Ni yepi tunastahili kufanya when you are waiting on God? Mungu akutende wema mpenda msikilizaji pote pale ulipo. Mungu akutende wema. Na katika yote, wacha tuweke focus yetu kwa Mungu. Njia ambayo atatumia asijui. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, you made a way. I don't know how you did it, but you made a way. I don't know how, but you made a way. Mungu ana uwezo. Kwa wana wa Israeli wala walipofika kwenye Red Sea, wakafika pale wakaanza kusema, ai, ungetuacha tu tufilie kule katika ile nchi nyingine, maana tunaona maadui wanakuja kutuangamiza. Mbona tukufia hapa? Si tungekufia tu kule tulikuwa. Kwa hivyo wakaanza kulalamika na kadhalika. Mungu alifanya njia. Vile alifanya maji kuwa ukuta na wakapitia on a dry land in between the waters. Hawajui, lakini walifuata, walipitia hiyo njia, lakini hawajui vile ilitengenezwa. Kwa hivyo nasi pia kwa kiwango kikubwa kuna venye hatutaelewa vile Mungu anatengeneza njia, lakini kile ambacho niko na uhakika ni kwamba God will make a way. Kwako wewe ambaye unaona uko pahala pagumu, ndoa yako iko katika pahala ambapo unasema hapa sidhani kama tutarudiana tena. Labda kazi yako umefika mahali kama unaona unafutwa kazi, labda ni biashara yako unaona kana kwamba haitafufuka tena, labda ni afya yako unaona mimi wacha upako, una update will, yani unaangalia will unaona iko sawa ama haiko sawa. Kisa na maana ni kwa sababu unaona unaenda. Wacha nikwambie, we serve a God who makes a way where it seems to be no way. Atafanya njia. Usitake kumdirect hivi na vile. What I know, I don't know how you did it, but you made a way. I don't know how, but you made a way. Ni Mungu mwaminifu. Kwa hivyo usikate tamaa, tumtumainie Mungu kwa yote na atatenda wema. VMM ukipenda Victor Mandala kwenye sehemu ya Himizo asubuhi ya leo, tuzidi kusemezana pale na Mungu akutende wema. Shalom, sema amen tunapozidi pale kwa moja. Andika tu pale, sema amen na Mungu akutende wema. Kama ni wewe nazungumzia, nazidi kwa pamoja nawe. Shalom, God bless you. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.